Haujafa hujaumbika, mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, na leo tuko hapa hapa kwa Papa Samuel ambaye ni mtumishi wa Mungu anayefanya huduma yake ya kutosha, na hapa moja tutakwenda kuongea na dada ambaye yuko pembezoni mwangu ili kwenda kuhakikisha kile ambacho Papa Samuel anakifanya na anaendelea kuomba na Mungu anaponya. Kwa mengi na zaidi tutachukua historia kidogo hapa ya dada ili upate kujua ni kitu gani ambacho Papa Samuel anachokifanya maeneo ya Baraka Kalinga Seed. Habari yako dada?
Nzuri.
Kwa majina,
Kwa jina naitwa Riziki Simo, jina zaidi wanazoea kuniita Lili.
hebu tuambie inakuweje mpaka ujikute hapa kwa Papa Samuel?
Hapa kwa kweli, hapa nilifika hapa sijitambui na sijielewi. Nilifika kweli hapa nilikuja nabebwa mauti yani, lakini nimefika hapa nimemshukuru Mungu, fahamu ikarudishwa hapa. Nilikuwa na magonjwa mazito, magonjwa ni mengi nilikuwa nayo, napoteza fahamu hapa na hapa, magonjwa ya diabete. Hiyo magonjwa ya diabete kwa siku nilikuwa nakojoa sijui kama nitahesabu aje. Hivi umefika hapa ndugu yangu, kama nishakojoa hata mara ngapi? Na nikikojoa hapa hautakubali kukaa karibu yangu, utakimbia. Lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa, alinijalia hayo magonjwa yalitoka, hayo magonjwa ya tension, kupoteza fahamu mara kwa mara, lakini Mwenyezi Mungu alinitendea. Iliyobaki ni macho. Nilikuwa nasikia kichwa, maumivu ya kichwa hapa na hapa, lakini Mwenyezi Mungu amenitendea. Na ninaweka imani gisi aliyonitoa katika shimo kubwa, nina imani hata macho atayafungua. Kwa ajili ndio tatizo kubwa imebaki.
Hivi macho uliugua macho toka ungali mtoto ama macho umekuja kuugua upofu sasa hivi unakuwa mtu mzima?
Naugua upofu, nimekuwa mtu mzima. Kwa ajili upofu huu ulianza tatizo ya kichwa. Na hospitali mbalimbali nilikwenda sikupata msaada, waoni magonjwa.
Hebu tupe historia kidogo.
Historia make nilianzaga kusikia maumivu ya kichwa.
Ndiyo.
Maumivu ya kichwa wakasema oh, ni uzazi. Kwa ajili nilikuwa mzazi wa miezi 9.
Ndiyo.
Oh, uzazi sijui nini, nikapimwa vipimo vya kila aina hapa Baraka kwa uwezo wa familia na uwezo wa mume wangu wa kupatikana ugonjwa. Isitoshe nikatoka hapa nikaenda hadi Burundi, nikafika kwa Lejanti, nikafata matibabu pale magonjwa ya kichwa. Wakasema oh, kuna mara ni anataka kuchanganyikiwa, anapoteza poteza fahamu.
Hapo ulikuwa bado ungali unaona vizuri.
Hapo ningali ninaona sijafungana macho. Hapo nikafuata dawa hapo, nikifuata dawa nakuwa kama vile ninaongeza ugonjwa. Nikatoka hapo wakanipeleka hospitali kubwa ya watu wa macho. Hapo unaanza unasa mauzauza. Nikafika kule wakapima magonjwa hayaonekani. Tukarudi tena huku. Ikawa sasa vile inaenda inuliwa. Tena nikarudi. Kweli huku nilikuwa nakaa kwenye chumba ya maombi, nilikuwa sijafika hapa, sijajua hapa chumba ya maombi kule chini. Lakini kule tena naona kama magonjwa yanaongezeka. Kule kule kwenye chumba ya maombi ndio nilifungana hasa macho. Macho nikaanza ona mauzauza, sikufungana upofu tuje ghafla. Nilianzaga ni maana niliona kama vile mbingu yote nashuka. Ndio nilianzaga ona, nikaanza na mauzauza mengi, vitisho vingi. Au wakasema familia ikajikusanya turudilie tena matibabu. Tukaenda mpaka tena Burundi. Burundi wakasema tuoni magonjwa, macho tunaona yako mazima. Tukatoka Burundi tukaenda Rwanda mpaka Kigali. Kigali tukafika hadi kwa hospitali kubwa, nimesahau jina. Nikapimwa pale, wakasema kwenye macho yako hatuoni magonjwa, macho ni mazima. Kuna mara mwende mkae familia chini mkazungumuze. Wakajiuliza ni tatizo gani? Wakasema yote mwachie, hatuoni magonjwa tena. Wakasema mrudie tena Burundi, kuna mara atapita operation ya kichwa. Tukarudi Burundi, magonjwa yakuonekana, na hivyo nasikia maumivu ya kichwa. Na hapo hivyo niko nakojoa, miguu yanabanwa muda kwa muda, napoteza fahamu. Tukaja tukarudi huku nyumbani. Kufika nyumbani na mimi nikasema sitaenda hata kwenye maombi hata moja. Sasa tuko pale asubuhi, wadogo zangu wakaenda kubomba kuteka maji. Walipofika kule wakaja mbio, dada dada, wakaambia familia pale huko chumba ya maombi Yesu ni jibu, kulipona kipofu akikukua kinaona na alifunguliwa, na ule kipofu anapita pale kubomba, kumi na we twende. Mimi nikasema sina hata muda ya kwenda hata chumba kimoja cha maombi, kama ni kifo kinikutia hapa. Kwa kweli nilikuwa nishakata tumaini na imani kwa kuona Magonjwa tena kuchumba za maombi ndo magonjwa yako yanazidi paraporo ya kupunguka. Ndo watoto wakalazimisha, nikasema mimi sitakwenda, nitabaki hapa. Wakalazimisha tu. Nikasema acha basi twende. Kweli tulichukua pale pikipiki tukaja hapa, nikafanyiwa huduma hapa, nikapewa na zamu zinazostahili, nikaenda nyumbani, nikaenda fanya hizo zamu. Kufika kufa hizo zamu, nikaona sasa nimepoteza fahamu, kifo kabisa. Nilipoteza fahamu kwanza. Hizo zamu tulizifanya kama hiyo siku ya Dimashi asubuhi, siku ya Mungu. Tukafanya hizo zamu. Kufika saa 4 nikapoteza fahamu. Kupoteza fahamu hivi nikaletwa hapa kama ilikuwa saa 12 saa ngapi, sijitambui, sijielewi. Yaani kifo kabisa. Lakini nilifika hapa wakafanya huduma hizo saa mpaka kufika usiku kama ilikuwa saa ngapi nikakuja pata fahamu, nikajikuta niko kwenye kituo cha maombi hapa kwa Yesu Nijibu. Nikashukuru Mungu huduma walinifanyia hapo, lakini nilifika hapa ninagonjwa, maana nilikuwa nakojoa muda kwa muda, magonjwa ya diabete, hivyo nilikuwa nishakatazwa nisikulage vya sukari, sijui nini vingi tu. Estoma hivyo hivyo, lakini kufika hapa wakaniambia tu kula gisi unaona, lakini haya sio magonjwa. Na mimi nikaweka tumaini, hiyo magonjwa ya diabete Mungu alinisaidia kabisa, aliondoa. Hiyo magonjwa ya kupoteza fahamu mara kwa mara yote, kuona mauzauza siyaonagi tena, maumivu ya kichwa siyasikiagi, miguu ilikuwa nashikwa kukauka hapa na hapa.
Mauzauza.
Nami nikaweka tumaini na macho Mungu atanifungua.
Yote hayo yalikuja kufanyika baada ya kuanza kupewa huduma hapa kwenye chumba cha maombi Yesu Nijibu.
Ndiyo,
Ila Dada Riziki, nilisikia kwamba ulikuwa mzazi wa miezi kama ngapi ulivyoanza kuugua, ulivyopata matatizo, ulikuwa mzazi. Yule mtoto anaishi au vipi?
huyo mtoto anaishi.
Sisi wanaume Mungu ametuumba tofauti sana. Sio kila mwanaume au sio kila mwanamke ambaye alimuoa mke wake ni mzima ama aliolewa na mume wake ni mzima, alafu baada ya miaka wanakuja mwanaume yanakuja kutokea magonjwa fulani fulani anamvumilia. Sijui wewe shemeji yetu alipoona anatunzisha anafanya nini, mwisho wa siku kipi aliamua?
Aliamua tu akatoka, akuniaga, akaenda. Kama tutasema ni kukimbia, inaonesha tu ni kukimbia. Jua hakuniagiza, alikuwa pa Baraka na alimaliza hata kitu kia mwaka ajui kufika hapa. Ila nikaja kusikia habari kupitia kwa watu mbalimbali ya kwamba mume wako aishatoka, alienda Dar es Salaam na alisema umsamee sana, alienda kutafuta maisha. Unajua mtu akikuwa katika kipindi hiki na sisi watoto wa masiku kuvumiliana ni vigumu sana. Lakini namshukuru Mungu niko naishi kwa neema yake, nakula kwa neema yake. Alienda hivyo mpaka hivi sijui habari zake, yuko huko tu.
Mtoto pia
Mtoto anaishi nyumbani
kwao kwenu.
kwetu.
Natoka alienda Dar es Salaam hata mia ngapi, mke wangu yuko hivi sijui nini, hajawahi hata kukumbuka.
Ananijulia hali, akipata ile kidogo ananisaidia. Unajua ishakuwa huko msaada wa mtu kwa karibu na mbali ni tofauti sana.
Na mtu yuko mbali.
Inakuwa kama vile hata mtu wa njiani anaweza kusikilia imani, anakusaidia, dada chukua ikusaidie. Ndio gisi mimi naona. Lakini malezi ya mke na mume haiko tena.
Na baada ya kuanza kuona mabadiliko mengi, kupata huduma ya mtumishi wa Mungu Papa Samuel ambaye anafanya huduma yake hapa maombi kuombea wagonjwa mbalimbali, na sasa hivi unakuwa imani yako inakuwa inakuonesha unakuwa unahisi nini? Je, Mungu atabariki kutokana na hali ambayo inakuwa inatokea familia nao pia iliongeaga nini? Kwa sababu ni magonjwa yalikuwa shindana, ila kufika hapa ukaanza kupata huduma, Papa Samuel akaanza kukuombea na ukaanza kuona mabadiliko mengi.
Mi niko hapa ninaweka yote kwa Mungu kwa ajili nina imani Mungu ataniponya. Amenitoa mbali, magonjwa mazito makuu amekwisha ondoa. Na kilichobaki ni macho. Unajua familia magonjwa yakishakuwa yamekwisha gawia katika mwili hivi, wanakuwa wanakata tumaini. Na kila mtu analeta maamuzi yake, oh tupime hivi, njia za wafumu, njia maombi ingine. Lakini mimi nina imani, mimi ndio mwenye mwili wangu, najua ishara zenye Mungu ashanitendea. Na ninavumilia hapa yaliyo mapenzi yake yatimilike.
Kipi unaona kigumu sana kwenye maisha yako sasa hivi?
Kigumu
Au changamoto gani unaona labda inasumbua sana zaidi?
kwa njia ya mwili, magonjwa ama
Changamoto ni nyingi, tofauti na mwili, unaweza kuwa labda uko hivi ila hivi sijui nini.
hapa maisha ni magumu zaidi.
Kwa kuona gisi niko naishi, kwa ajili kuona gisi nimemtumainia Mungu na nimekwisha gawia hapa, lakini familia haioni yote ya kwamba Mungu ananitendea. Wanajua alikuja hapa na macho na macho haijafunguliwa. Mimi naona hapa Mungu amekwisha nitendea mengi. Na kuona familia kwa ajili ya kukatalana na shauri zao, wanakuwa wanaleta masababu mengi, hata familia inakwisha sema hatutakusaidia. Sasa hiyo kuishi hapa ninaishi ni kwa neema ya Mungu. Kwa yule atakusikilia huruma anakusaidia 1000, 2000, unaemea hivyo.
Na kuna wengine wanarogwa, wakirogwa ama wakiumwa kama wewe, familia inakuwa na washauri moja kwa moja, nenda kwa waganga wa kienyeji upate mambo ya asili asili. Wewe sijui au kuendaga kwa nini ukamtegemea Mungu? Na wale ambao wanakuangalia, wale ambao ni washirikina wanazoea sana kwenda kule kwa waganga, unaweza ukawaambia nini wewe ambaye unamtegemea Mungu ambaye aliumba mbingu na ardhi, hawezi kushindwa na chochote?
Mimi naweza kuwashauria kwa ajili Mungu amekwisha nitendea ishara nyingi. Kama gisi nilihesabu magonjwa mengi, na sio hayo tu, ni mengi tu, lakini Mungu amekwisha nitendea. Na ndio maana nao wote nawaambia na nawashauria kwa gisi Mungu amekwisha nitendea, sote tumtegemee Mungu na tumjie Mungu. Hakuna kimshinda, hakuna kenye kinamshindia Mungu. Mungu ndio kila kitu na ndio tegemeo yangu, na ndio maana niko hapa ninatumainia na macho atayafungua, japo familia inapiganisha vita, nina imani na macho atayafungua.
Ni Kalinga Side, mpenzi mtazamaji, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Hapa nipo maeneo husika ambako Papa Samuel anakofanya huduma kwenye chumba cha maombi kinaitwa Yesu Nijibu. Waswahili anakuambia sura si roho. Yeye anaomba na Mungu anaponya. Ila ukiangalia mazingira, ndugu Mkristu, kama wewe ni Mkristu ambaye unaguswa, ukiangalia mazingira yako hivi yalivyo, unatakiwa kusema japo angalau neno moja. Wagonjwa ni wengi, kuna misukosuko kuhusu chakula, mvua ikinyesha, jua ikiwa kali, kuna zingine nyumba mpaka sasa hivi zinaanza kubomoka, labda yale maji ya kushuka. Kwa hiyo wanapitia changamoto nyingi ambazo wewe Mkristu uko na uwezo, unaweza ukajitoa angalau na kufanya chochote kile ambacho Mungu atakubariki, ili nao pia wazidi kukuombea dua, uzidi kufanikisha maisha milele. Amen. Naitwa Rashidi Lusambo Bruno, mbele ya kamera, nyuma ya kamera niko naye Elfas Kibenge. Kwa mengi na zaidi, baki na sisi niendelee kufuatilia kila kipindi cha Tanganyika TV upate kuenjoy duniani. Amen.